Pole kwa kukosa matokeo ambayo mliyatarajia.
Asante, tunashukuru kwa pole yako, maana tulikuwa tumeumia na matokeo kwa sababu sio lengo letu, si lengo letu tunachukua pointi 3. Ndio ilikuwa lengo kubwa hilo, tunachukua pointi 3 na kwanza kuongoza ligi. Ilikuwa ndio hivyo, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesha salama, timu haijapata majeruhi, pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pointi moja si haba, tunaongeza sehemu ambayo ipo, tunaendelea na ligi.
Timu yako ilicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, lakini pia kipindi cha pili, lakini mmeshindwa kufurukuta mbele ya Yanga na Yanga pia ameshindwa kufurukuta mbele yenu. Kitu gani ambacho umekiona katika mchezo wa leo kwa miamba hii miwili ya soka kutoshana nguvu kwenye NBC Premier League mechi ya kwanza ya dabi?
Sisi nasema tuko upande wetu, tukiongea kwa upande wetu, kiukweli tuko hatuna bahati na mechi tu. Lakini kama kweli unaona mpira, sisi leo tulikuwa tunastahili pointi 3, sababu kuna nafasi kibao tumepoteza. Kuna wakati mpaka umeona wenzetu walikuwa wanakaa chini wana mpira uishe. Kama ile nafasi ya Boko ile ya mwisho ile alipopiga mpira Kanuti ilikuwa ni goli kabisa clear. Sema ndio hivyo, bahati mbaya ameshindwa kuscore goli. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna goli lilifungwa pale likasemekana ni offside. Kwako wewe umeridhia matokeo ya leo kwenye mechi ya leo, tukimjumuisha na mwamuzi?
Mwamuzi amecheza mpira vizuri sana mwamuzi. Kiukweli hii mechi ni kubwa na kuwa na pressure zake. Mwamuzi amecheza mpira vizuri, lakini yote kwa yote napenda kuambia kitu kimoja. Mimi binafsi nisema sana kocha ambaye aliondoka. Sasa unamuona huyu hapa ni kocha. Kwa sababu leo hii ukitafuta Simba na Yanga wachezaji mmoja mmoja, ukimhesabia mchezaji mmoja mmoja na wachezaji Yanga wana wachezaji ambao wana majina makubwa ambao wana uwezo, lakini leo umeona kocha amekuja amecheza mpira kimbinu. Hajategemea sijui kila mtu ambaye umeona ana jina kubwa lakini hajafurukuta. Kwa mfano kama pale katikati umeona ile nini Mkude na nani na Kanuti wamecheza vizuri sana kiukweli, yani kocha pale aliwawini kwa sababu alikuwa anajua kina viungo wa Yanga ni soft, kwa hiyo akamwacha Kanuti afanye kazi chafu.
Mchezaji gani wa Yanga wewe leo ulisema huyu mimi ananipa pressure kwenye hii dabi, lakini ulipokuja kumshuhudia ukasema ah, kumbe kitu cha kawaida?
Mimi mwenyewe binafsi kuna interview yangu ya nyuma nilimsifia sana Aucho, lakini leo nimemwona kumbe ni mchezaji wa mechi ndogo. Alafu tumekuja kugundua jingine, kumbe haya ni magari ya mkaa. Yaani tunakoendea huko mbele, watarisha kuona vigogo. Watarisha kuona na vigogo kwa sababu yule Mayele yule mimi mwenyewe nilikuwa namuogopa leo. Lakini Varane aka Vidiki aka sijui ni jina gani ambalo labda inaweza likastahili, maana kila majina na kama alistahili kwake.
Varane nani huyo tena jamani?
Nani? Inonga papa Mtumba. Kuna wakati yule Mayele alikuwa alimzalafu hapo, akamwambia baba tucheze mpira, tucheze rafu. Alikuwa anaingia uvunguni anafanya kila kazi ameifanya. Yule jamaa mimi mwenyewe nikimuona na elfu 20 yake nimemhifadhia. Yule jamaa kiukweli saluti. Nimemwona kocha ameanza kungamua tulichokuwa tunakisema. Kuna wachezaji wameshaka kwenye timu siku nyingi. Usiogope kumtoa mtu mchezaji mkubwa kwenye timu, mweke nje, mcheze mchezaji ambaye ana uwezo.
Nikikupa nafasi sasa hivi ya kumchagua mchezaji bora kwa vikosi vyote viwili, we nani ungenitajia?
Sasa una utata sehemu moja, una utata kwa sababu Vidi nani yule Inonga mimi kwangu mimi Inonga.
Nitaji Upande wa Yanga nani ambaye umeona amecheza vizuri?
Yanga kipa wao na kipa yule jamaa kidogo angalau leo imekuwa sio tishu, ametunyima kitu kiukweli.
Anakamishaka. Amewanyima kitu. Kweli?
Yule jamaa yule kipa mzuri sana, yule jamaa kipa mzuri ndio ametunyima ushindi yeye.
Sana. Wewe unalia na Diarra.
Kabisa kabisa na Diarra, sababu kuna ile shuti la mwisho. Yule jamaa yule mzuri anajua kukaa sehemu zake za yaani anajua kukaa golini vizuri. Yule ndio ametunyima sisi ushindi, ametunyima pointi 3. Ila tunasemaje? Hii ni ligi. Tumeanza chini, tumeanza kupiga kelele, ndio tunakuja sisi. Tunaambia pisha, pisha njia, wanaume wanakuja.
Unasemaje?
Pisha njia, wanaume wanakuja. Kukaa nyuma, tuko nyuma, tunapumulia nyuma. Tunakuja wanaume, tunakuja. Tunasemaje? Ikifika mwezi wa 3, magari ya mkaa, magari ya mkaa, watembee na vigogo.